Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na imani weekend yako itakuwa imeenda vizuri kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine, nimekusogezea story ambayo inamuhusu King Kiba, bwana mfalme huyu wa muziki wa Bongo Flava. Mfalme anachanganya watu. Naona ameamua kabisa kuendelea kutufahamisha kwamba yule malikia ndio huyu huyu, achana malikia Amina Rikesh ambaye watu walikuwa wanampenda, wanasema anaendana na Amina, Amina ni mpole ambaye ni mke wake, kama unakumbuka walifunga ndoa mwaka jana mwezi wa 4 kule Mombasa nchini Kenya. Lakini kwa sasa hivi kama ambavyo unafahamu, mfalme na Amina waliachana. Kwa hiyo mfalme ana penzi jipya la yule afisa tarafa wa tarafa Igoma iliyoko kule wilayani Chemba mkoani Dodoma. Sasa hivi unaambiwa penzi limenoga kweli kweli, watu mpaka wameanza kujirekodi vile viji video clip. Unajua hivi waga kuna kimsemo kimoja kinasema kwamba inachukua muda gani kushona sare kama mkiwa wapenzi. Unajua mahaba ya kinoga kweli kweli, watu mpaka mnashona sare. Sasa sisi tunatoka kwenye kushona sare kwa sababu inaweza hata ikachukua siku mbili kama wote mkiwa wanakwaya, si ndio? Sasa tunakuja inachukua muda gani kuanza kujirekodi vile viji video clip vifupi vifupi huku mna kama mnajibebisha. Ah, jamani, Kinga na vitu vyake bwana. Kama ambavyo unajua wanamuitaga kwamba mfalme wa malavu, mfalme wa mapenzi, ni miongoni mwa wanaume ambao kwa wasanii. Sasa leo nikupe habari nyingine. Alikiba miongoni mwa wasanii wa hapa Tanzania anasifika kwa kupenda, yani akipenda amependa kweli, na ndio maana unaambiwa kwamba asilimia kubwa ya wanawake wa Bongo wamekuwa wakimuhonga sana pesa, kwa sababu ni mtu ambaye akiwa na wewe anakutreat vizuri, anakujali, mahaba kaa yote, alafu na vile vitu vingine vile ambavyo hivyo hivyo, yani unaona. Kwa hiyo sasa watu wanasema kwamba mheshimiwa kama amemuelewa hivi, yani mheshimiwa anajibebisha mahaba kama yote. Watu wanashuka kwenye comment huko wanawashukia mazito, lakini King ajali wala nini, unaambiwa tu jali wala nini. Bwana bwana, mambo ni wazito. Story ni ya kuhusiana na Alikiba kama ambavyo nimekujuza, kama ambavyo unafahamu kwamba ni takriban ni kama wiki moja na nusu toka Alikiba alivyomposti yule mwanamke ambaye ndiye mtu aliye naye katika mahusiano kwa sasa hivi, na alivyomuwish birthday, kama unakumbuka, akasema kwamba happy birthday sweetheart, kipenzi changu. Ilikuwa ni caption ambayo iliweza kutrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wakasema kwamba oh, kumbe kweli Kiba ameachana na Amina. Watu wanasema kwamba Mwendokasi nyie ni waongo, Mwendokasi mnazingua, Mwendokasi mnatuletea stories za uongo eti Alikiba ameachana na mke wake. Lakini matukio pia yanaonyesha, wanasema kwamba hujui kusoma, hata picha uioni, umeona eh? Kwa hiyo sasa baada ya Alikiba kumposti mpenzi wake mpya, stories zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo watu wakasema kwamba labda ameamua tu kuandika caption ya hivyo, lakini mwisho siku mahaba ameendelea kuwa mazito, hatimaye mpaka leo ameweza kujirekodi video clip wakiwa wako pamoja, huku kama wanajibebisha fulani hivi mdada, yani unajua zile ukiwa na baby basi nayo unaringa, unaambiwa raha mwanamke kudeka jamani. Ah, we dada wewe walideka kina Amina kina Joketi, deka tu. Subiri nao utakuja upigwe kibuti. Yani hata muda wa kurekodi video unakuwa huna. Penzi likishafikia pazito, maji yakishakufika hapa. Haya bwana. Sasa kuna hiyo video clip ambayo ameiposti leo katika Instagram page ya yule dada, akaiposti pale akaandika ye baba. Alikiba hajaposti kwake kwa siku ya leo, ameposti huyo mpenzi wake mpya akaandika ye baba. Watu wakasema ye baba. Hata Elizabeth Michael Lulu anaimisi, anatamani arudi kwenye penzi la Kiba. Mdada akakamatilia kweli kweli. Watu wanasema kwamba unaambiwa ukiwa nacho sasa hivi vimba, kikikuponyoka tu na unabaki unalia na majonzi yako, unaendelea na maisha yako mengine, lakini kwa sasa hivi kwa sababu ndo unacho basi vimba. Kwa hiyo mdada ameendelea kuposti video clip katika Instagram page yake, lakini sasa kitu ambacho kimekuwa story kubwa ni kulingana na huyu dada ambavyo anaendelea kuposti vile, na baadhi ya watu wakiendelea kuumizwa mioyo yao wakisema kwamba hata kama ni kweli Alikiba ameachana mke wake, imekuwa ni mapema sana sasa kuanza kujionyeshea mahaba hadharani na watu wengine. Alikiba amekuwa sio mstaarabu katika hili. Watu wengi sana wameweza kuzungumzia hilo, wengine wakawa na compare na Diamond, wakasema kwamba Diamond alipoachana na Zari imemchukua muda mrefu sana mpaka kuja kuanza kuposti mwanamke mwingine. Ukifikiria waliachana mwaka 2018 mwezi wa pili, kwa mfano Diamond na Zari mwaka 2018 mwezi wa pili, 18 mwezi wa pili, lakini amekuja kumposti Tanasha huko kuja kujua anatoka na Tanasha, muda umeenda kabisa. Ilikuwa tunaelekea mwaka 2019, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 12 kasoro tuingie mwezi wa 12, ilikuwa mwezi wa 11 tuingie mwezi Tunaelekea mwezi wa 12 ndio akaja kumposti Tanasha, tukajua yupo katika mahusiano na Tanasha. Kwa hiyo kwa Alikiba kama imekuwa ni haraka sana mpaka watu kusema kwamba yaweza kuwa labda alikuwa amemchoka tu mke wake, au alioa kwa kulazimishwa, au ni kipi kinamsukuma mpaka anakuwa anaonyesha haya mahaba hadharani, na aliyakuwa tu yani kwanza mwanamke bado ana mtoto mdogo, kwenda kumpa pressure bure. Watu wengine wamekuwa wakizungumza hivyo, kila mtu amekuwa akizungumza lake katika mitandao, kila mtu amekuwa akisema kwa upande wake kulingana na vile ambavyo anafikiria. Lakini kiukweli kuna baadhi ya watu ambao wameumia sana kuona hichi kitu katika mitandao, lakini wengine wakafurahia wakasema kwamba unajua mwanamke anapoamua kuondoka au mwanaume anapoamua kuondoka katika maisha yako na unajua kabisa labda hamtoweza kurejeana au hakuna kitu kingine kinaweza kutokea, kwa nini uendelee kuumiza nafsi yako? Kwa nini tu usimwache na maisha mengine yakaendelea? So kila mtu amekuwa akisema lake, na mtu mwingine akasema kwamba mwacheni na yeye refresh akili yake, awe happy. Unajua hamwezi kujua huyo Amina sasa hivi naye yupo na nani. Ndio maana King hata kama akiwa na yule dada si mbaya, acha na wenyewe wale bata, kwani kinachoharibika ni nini? Kwa sababu kama ukweli ni kwamba Alikiba ameshampa mke wake talaka tatu, na kama ambavyo unafahamu talaka tatu ndugu yangu, kurudiana mpaka mtu mwingine nasikia huko aolewe na huyu mwingine aje aoe huku, sio leo wala kesho. Kwa hiyo si mbaya kumuona King anajibebisha hivyo, unamwona yuko na mdada afu mdada macho nakwambia anayatoa kurembua kaa kote, nakwambia jamani, unaambiwa penzi jipya lina mbwembwe. Acha waanze kupumliana kwenye shuka humo. Ndugu yangu, unadhani watarekodi tena mivideo huko? Unaambiwa watu wakiwa wanapendana mwanzoni, oh baby, ka message chubwi, watajirekodi video tena. Watu wa Instagram siku hizi wana kimsemo chao, mnajishaua mnapendana, mtaachana tu, mtaachana tu. Ila watu wa Insta jamani, na wenyewe wana mambo. Eti mtaachana tu. Kwa hiyo ndugu yangu Alikiba bwana, sijui ni nini yani. Yaani kwamba ndo anamkomesha Amina au inakuwaje, lakini bibie anajibebisha kama kawaida, hajali wala nini. Waswahili wanasema kwamba hajali la muadhini wala la mnadi swala. Ye babu waka anajibebisha kama nini. Caption hajaandika ndefu sana ya kusema kwamba labda mtu anaweza kufikiria hivyo sijui iko vipi, ameandika tu ye baba, alafu akaposti hiyo video clip ambayo iko na Alikiba hapo wakijibebisha wenyewe kwa raha zao, kwa shida za watu ambao wamekuwa wakizungumzia penzi lao. Haya bwana. Mdada ni kama hajali kitu chochote kile, kwa sababu ni mtu ambaye amefurahi pia labda kuwa na King, au ni mtu ambaye alitaraji labda siku moja au alikuwa anawaza kuja kuwa naye katika mahusiano. That's why labda amekuwa yuko happy kiasi hicho, lakini story ni kwamba wawili hawa wameonekana mapenzi hadharani na sio mara moja wala mara mbili. Ukipita katika Instagram page ya huyo mdada ambaye anatumia anaitwa Esi Mgimba, utaweza kuona kuna video clip huku chini pia wamewahi kuwa kumbe wanajibebisha pamoja. Kama ukifuatilia vizuri katika page ya huyo dada utaweza kuona sio mara ya kwanza kurekodi video ya hivyo, lakini kwa sasa hivi sasa ndio imenoga kabisa, kwa sababu hata wapo zero distance. Unajua kama ingekuwa eti tu ni hivyo, lakini hii zero distance ndugu yangu ni ndefu sana. Yani bora mtu anakuwa kule, unaweza kusema kwamba ni marafiki wanarekodi tu video, lakini wamesogeleana kabisa. Na ukiangalia namna ambavyo huyo mdada amevaa hicho kinguo chake hapa hivi ni kama maziwa yake kwa hivi yanaonekana kabisa. Sasa kama ni mtu ambaye hivyo, yani ndu mwenzangu, yani maziwa kabisa yamesogea, kwa hiyo it means kwamba penzi ndio limenoga. Na Alikiba ni kama alikuwa amevaa kisuti fulani hivi alafu na tai, wako pamoja hivyo. Huyo dada hajaandika caption ndefu sana, yeye ameandika tu ye baba, alafu akawa amemaliza akiwa na Alikiba pale. Comments zimekuwa ni nyingi. Kuna mtu mmoja amecomment akasema kwamba penzi jipya, na huyu anaitwa Aidan, kama ukimfuatilia pia ni meneja wa Alikiba. Yule dada akaenda akamjibu kwamba unateseka sana. Yule mtu mwingine alicomment akasema nawapenda. Yule dada akacomment vile vilove. Kuna mwingine alicomment akasema du, kumbe kweli bwana boss kamwacha Amina. Mwingine akacomment akasema mambo ni mengi muda mchache. Lakini kuna mtu mwingine ambaye alicomment akasema kwamba da fire hatari kabisa. Mtu mwingine alicomment alimtagi mtu mwingine akasema njoo uone mke wa bosi wako, akawa amemtagi mtu aje amuone mke wa bosi wake. Yule dada akajibu kwamba sijui ni kublock maana una haha kama sio wa kiume mzee, hebu relax. Akawa amecomment vile. Kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba sasa mimi nikitaka jinsi napataje dada, kama walikuwa wanataniana. Mwingine akasema mimi nawapenda. Mwingine akasema hilo jicho vipi, mbona kama unamrembulia bosi. So kila mtu amekuwa na komenti zake, lakini kiukweli mahaba hadharani sasa hivi hawajali wala nini, penzi ndio limedamshi kweli kweli, na unaambiwa penzi jipya lina raha yake bwana. Alikiba yani anajiachia tu, mdada ndo kwanza anazidi kurembua, anazidi kujiachia. Lakini ukifuatilia pia katika mahusiano ya nyuma ya Alikiba aliyopita, da ni kama unapata kigugumizi hivi, kwa Sababu ni mtu fulani ambaye watu wengine wamekuwa wakisema kwamba eti amezoea kuhongwa. Kila mtu amekuwa akizungumza lake katika mahusiano ya Alikiba, lakini kwa kufuatilia pia unaweza ukaona kwamba namna ambavyo watu wamekuwa wakimzungumza Alikiba kwa namna tofauti. Ametoka na mastaa wengi sana kwa hapa Tanzania, na watu wengi asilimia kubwa wamekuwa wakimzungumza Alikiba, wanasema kwamba ukidate na Alikiba kwanza unakuwa uko sehemu fulani hivi ya kujivunia, kwa sababu ni mtu fulani ambaye waga hanaga mambo mengi kama wasanii wengine ambavyo wamekuwa, kwa sababu unajua wasanii wanasemwa vibaya katika mahusiano kwamba ni watu ambao yani hawanaga mapenzi ya kweli, ni watu fulani ambao wapo katika mahusiano kwa drama, yani ni watu fulani ambao ukidate naye yani si mtu mzuri kabisa. Kwa hiyo sasa kwa Alikiba imekuwa tofauti. Alidate na Lulu, lakini walikaa katika mahusiano na Lulu alionekana kuwa mwenye furaha kipindi kile date na Alikiba. Lakini mbali tu na Lulu amewahi kudate na Jokate Mwegelo. Jokate aliweza kuumizwa na Alikiba baada ya Alikiba kuweza kuondoka Tanzania na kwenda kumuoa Amina Rikesh kule nchini Kenya, ndipo pale ambapo waliachana. Na baada ya Alikiba kuoa alikuwa ametulia sana, watu wakawa wanasema kwamba yes, Alikiba ameoa bwana, mtulivu nini na nini, watu wakawa wanamsifia mke wake, wanasema mke wake mpole nini na nini. Lakini kama unakumbuka mwanzoni mwa mwaka huu stories zilianza kuvuma kwamba Alikiba na mke wake wameachana na amempatia talaka tatu. Kulikuwa kuna ugomvi ambao ilisemekana kwamba Alikiba ana mwanamke mwingine ambaye amekuwa akimuhonga pesa, na mtu mwingine wengine wakawa wanasema kwamba Alikiba ndo amekuwa akihongwa pesa sana na huyo mwanamke. Na hata kama unakumbuka katika ile Insta story ya yule dada ambaye ni mke wake Amina Rikesh, aliwahi kuandika kwamba mliozoea kuhongwa jitambulisheni na sisi tuwahonge. It means kwamba alikuwa akimpiga dongo Alikiba kwamba amezoea kuhongwa, ajitambulishe sana yeye aweze kumuhonga. Watu wakasema kwamba inaonekana huyu dada na Alikiba walikuwa hawajasomana toka huko mwanzoni. Alikurupuka kuolewa na Alikiba akaja hajamjua vizuri. Kwa hiyo ameingia ndani katika maisha ya Alikiba, ameona ni mwanaume fulani ambaye anapenda kuhongwa na yeye labda maisha ya kuhonga yawezi, alafu ni mwanaume fulani ambaye anapenda sana totos, labda akaona ndoa haiwezi, akaamua kufanya vurugu na hatimaye wakaweza kuachana kwa kupeana talaka tatu. Kwa kila mtu amekuwa akisema yake, lakini kwa tunavyofahamu Amina hayupo Tanzania, yupo kule kwao nchini Kenya na ndipo alipo na mtoto wa Alikiba ambaye anakwenda kwa jina la Kian, sasa hivi wako huko, lakini Alikiba yuko Tanzania na ndo kwa mara ya kwanza siku ile aliweza kutambulishia mpenzi wake mpya baada ya kumposti na kumwandikia caption ya happy birthday my happy birthday sweetheart, happy birthday my love, happy birthday kipenzi changu, akasema nakupenda. Mara ya pili leo tumeona kwa huyu dada ameweza kuposti hiyo video clip na kuweza kumposti akiwa na Alikiba wakijibebisha hapo, unaona wanajirekodi ye baba sijui nini na nini, mahaba kama yote. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Amina na Alikiba kwa sasa hivi hawako pamoja na ndoa ndio hivyo imevunjika. Walifunga ndoa mwaka jana, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 4 kule Mombasa mwaka 2018. Kwa hiyo ndoa imetimiza mwaka, lakini ndio hivyo tena kwa sasa hivi ndoa haipo. Alikiba yuko na huyo afisa tarafa huko mkoani Dodoma. Penzi limenoga kweli kweli, hawajali wala nini, mahaba kama yote, kujibebisha kama kote. Hebu dropisha comment yako kwa wewe kwa hichi ambacho unakiona, alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Tuma na hii ni Mwendokasi TV. Usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukawe wa kwanza kupata taarifa ambazo tunakuletea. Bye bye, weekend njema.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.